Shirika la kusaidia watoto kutoka Canada, Save the Children, ikishirikiana na Wizara ya Afya ya Zanzibar wamezindua mradi wa afya bora ya mama na mtoto kwa maendeleo endelevu ambao una lengo la kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto wachanga. Mradi huo utaweza kuijengea uwezo jamii kufahamu namna ya kudhibiti na kupunguza idadi ya vifo vya kina mama na watoto, ambao utaweza kuwa ni chachu ya kuondoa tatizo hilo kwa wananchi wa kisiwa cha Zanzibar. Akizindua mradi huo, naibu katibu mkuu Wizara ya Afya Zanzibar Halima Maulid amesema ongezeko hilo limetokana na jamii kutokuwa na uelewa juu ya kumlinda mama mjamzito na mtoto, ambapo akina mama hao hujifungulia majumbani, hali inayohatarisha usalama wao na kusababisha vifo kwa baadhi ya kina mama. Amesema hadi sasa vifo hivyo vimekuwa vikiongezeka siku hadi siku, ambapo kwa sasa idadi ya vifo hivyo imefikia 287 kutokana na idadi ya watoto 100,000 wanaozaliwa kila mwaka.
Muhimu sana familia kwa kushirikishwa. Lile jambo la ujauzito sio jambo la mama peke yake, ni jambo la familia, kwa sababu yule mama pale anakuwa mgonjwa na wale watu waliokuwa karibu yake wale ndo wanamsaidia katika kumpa ushauri. Kwa hiyo yeye akimwambia usiende hospitali, kuna binani hapo atakusaidia, au kuna kitu gani, na yeye anazidi kudhoofika. Hata akija hospitali tayari anahudumiwa kidogo, anakufa, alafu na ile idadi ya vifo pia inakuja kwetu sisi.
Akitoa maelezo mafupi juu ya mradi huo, msimamizi wa mradi kutoka shirika la kusaidia watoto Save the Children Bernard Mbwele amesema mradi huo utaweza kusaidia wananchi kupata huduma bora za kiafya pamoja na kuwanufaisha zaidi akina mama 45,000 na watoto walio chini ya umri wa miaka 2 wapatao 75,000 kwa kupata lishe bora na usimamizi mzuri katika vituo vya afya.
1750 kama watu wa kujitolea ambao watapita nyumba kwa nyumba, watasimama na vikundi mbalimbali kwenye jamii wakielimisha namna gani ya kuweza kujiandaa, wakina mama kujiandaa, kuweka mikakati, yani plans. Hizi tunaziita birth plans, yani watakuwa wanaweka mikakati kwamba itapofika takriban miezi 2 kabla ya kujifungua, basi niwe na pesa za kutosha kuweza kwenda kujifungua, niweze kutembelea vituo vya afya ya mama ya ujauzito, yani tunaita antenatal clinic, kwa takriban visit 4 ambazo ni muhimu waweze kutembelea na kuhakikisha kwamba wote hawa either wameenda antenatal clinic au hawajaenda, basi wanajifungua katika vituo vya afya.
Mradi huo wa afya bora ya mama na mtoto kwa maendeleo endelevu itahusisha mikoa yote ya Zanzibar ikiwemo shehia 286.